Tarehe 24 mwezi wa 3 2022 kutakuwa na misa takatifu hapa nyumbani. Paroko atakuja hapa saa 8 kufanya ibada ambayo itahudhuriwa na jumuiya yangu ya Mtakatifu Piusi. Hiyo ndio kazi ya kwanza ambayo itafanyika. Kazi ya pili ni kuzindua sanamu ambayo umeiona. Ni sanamu ya Mtakatifu Agustino. Na ya tatu ni kubariki nyumba yangu. Kwa hiyo nachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba mimi kwenye uzee wangu nimeamua kumtumikia Mungu. Kwenye ujana niliwekeza sana kwa wananchi. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, naibu waziri mkuu, nikiwa mbunge wa Vunjo, mbunge wa Moshi Vijijini. Niliwatumikia sana watu. Sasa kwenye uzee huu wangu nimeona nimtumikie Mungu. Ndio sababu nikajenga sanamu ambayo umeiona pale uwanjani. Sanamu ya Mtakatifu Agustino, somo wangu. Kuna watu wakiona ile sanamu wanadhani si Wakatoliki tunaabudu sanamu. Hatuabudu sanamu sisi. Ni kumbukumbu ya wale watu mashuhuri walioishi vizuri duniani, baadaye wakapokelewa mbinguni na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila tunapoona sanamu hili tunakumbuka matendo yao mema, tunajikumbusha ili tuweze kuishi kama wao, na pia kuwaomba watuombee kwa Mwenyezi Mungu ili atusamee makosa yetu, dhambi zetu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho, tukio kubwa ambalo nimefanya la kuweka hiyo sanamu ya Mtakatifu Agustino somo wangu, ili kila Mkristo atakayepita mbele ya ile sanamu atoe heshima yake. Sasa hilo ndo la kwanza. La pili, nilitaka paroko wangu anisaidie kubariki nyumba yangu, aniachie baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Agustino, na sisi tunachukua majina kulingana na watakatifu walioko mbinguni. Sasa alikuwa askofu mkuu, mtu mkubwa sana. Aliishi maisha ambayo hayakuwa mazuri, lakini mama yake Monica akamuomba Mungu ambadilishe, ambadili tabia yake, na kweli Mungu akambadili, akaja kuwa askofu mkuu, akaja kuwa mtakatifu. Na sisi tungetamani tuishi maisha kama ya askofu mkuu Agustino. Ni kweli tuna makosa, lakini kupitia kwa hao watakatifu walioko mbinguni tunawaomba watuombee, kwa sababu wako karibu na Mwenyezi Mungu. Sisi kama nilivyosema, hatuabudu sanamu, lakini tunaweka kumbukumbu. Hata viongozi mashuhuri kama Kenyatta, Nyerere, umeona sanamu zao, kumbukumbu ya kazi kubwa nzuri walizofanya. Sio tunawaabudu, tunawaheshimu. Kwa hiyo nia yangu ni kuwakumbusha Wakristo wenzangu, tusimsahau Mtakatifu Agustino, askofu mkuu. Alikuwa binadamu kama sisi, lakini alikuwa na yeye alikuwa na mambo yake kama sisi, lakini kwa kumwamini Mungu leo ni mtakatifu. Kwa hiyo namna ya kumkumbuka ni kuweka hiyo sanamu yake pale. Ndio.
Na hii tarehe 24 umeamua kuyafanya matukio yote matatu tarehe 24, labda tarehe 24 hii ina jambo lolote la kihistoria kwako?
Ningekuwa nimefanya mapema, iliyonichelewesha ni hiyo sanamu. Sasa nitaka ikamilike vizuri na nikarabati nyumba yangu ambayo nitaomba nayo niwekewe baraka, lakini haina maana nyingine yoyote. Labda itakuwa na maana baada ya kuanzisha hii sanamu na watu kuanza kusali pale, kumkumbuka Mtakatifu Agustino, kuomba baraka zake, lakini sina historia nyingine ya tarehe hiyo.
Ulionalo hapa ndilo sanamu la Mtakatifu Agustino ambaye ni somo yake na Agustino Lyatonga Mrema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.